Tumebakiza masaa takriban 48 kuelekea gemu ya Young Africans na vijana wa Azam, gemu ambayo wao wamesema kwamba hiyo ndo dabi pekee iliyobaki Tanzania, inaitwa Mzizima Dabi, dabi ambayo inawakutanisha maboss wa GSM pamoja na maboss wa Bakhresa Limited Group, ambao ni game moja gumu sana kwa timu zote mbili, timu moja ikiwa na malengo ya kupambania ubingwa, wakati nyingine ikitaka kupata nafasi za juu ili kucheza mashindano ya kimataifa. Je, ni nani ataibuka mshindi? Huku watoto wa Vijangwani wanaongozwa na Mayele striker wao mkali sana. Je, wataendelea kutetema? Wakati upande wa pili wa Azam Sports wanakuambia kwamba Dube amerudi. Dube tunaujua ule moto wa kufunga mabao, moto wa kupachika mabao sana, kawatesa sana magolikipa wengi hapa nchini. Je, kesho hiyo siku atampachika Diarra? Tunazidi game inazidi kuwa na kashkash nyingi ambazo zinatupelekea game kuwa tamu, kuwa katika game tamu sana ambayo haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania. Tusubiri game hiyo kwa makini sana, wakati timu zote mbili zikiwa zinajitapa kwamba lazima zishinde, lakini dakika 90 ndio mwamuzi, muda ndio mwamuzi mkuu aliyobaki ambaye atatuambia nani ni mshindi. Watoto wa Yanga wanakuambia Saido Ntibazonkiza karudi, sijui anatokea wapi Azam, lakini watoto wa Azam wanakwambia sisi ndio watoto wa Azam. Mtu lazima alambe Azam ice cream zile, hata kwa shilingi 500 wenyewe watamlambisha kwa bure kabisa katika pira biriani ambayo itapigwa katika viwanja vya Chamazi. Tusubiri kuona ni yapi matokeo ambayo watakuja kukutana nao timu zote mbili, ikiwa game hii ni muhimu sana baina ya timu zote mbili. Young Africans wanataka point ili wazidi kujihakikishia kubaki kileleni, wakati Azam Sports wao na wenyewe wakitaka point wajihakikishie nafasi za kucheza mashindano ya nje katika msimu huu ujao.